Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametupa sisi pumzi bure na akatuweka katika dunia yake aliyoiumba bila ya kulipa gharama yoyote, ametujalia kuwa miongoni mwa Waislamu na akatupa kumbukumbu ya kumkumbuka yeye, na tukaweza kukutana katika ijtimai hii kubwa kabisa inayofanyika katika jiji hili la Dar es Salaam. Tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye msimamizi wa kila jambo na ndiye muweza wa kila kitu aliyetuafikisha kuwa katika hali hii. Na ni yeye tu ndiye aliyewafanya wengine kuwa katika hayo yasiyokuwa haya mahala pamoja, wengine wanamshukuru na wengine wanamkufuru. Mwenyezi Mungu aturehemu na atusamehe dhambi zetu, asitazame ukubwa wa madhambi yetu, kwa sababu ni tone dogo mbele ya rehema zake. Mwenyezi Mungu atulipe malipo yaliyo mema, ziada za kheri na amani zinamstahiki mjumbe wake, kipenzi chake, mtume wake, nabii wa zama hizi za sayansi teknolojia, Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye alibeba dhamana kubwa kuhakikisha kwamba dunia inaondoka katika dimbwi la ujinga na inaingia katika kheri kwa kufuata maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yaliyoshushwa katika kifua chake mtume huyu, yani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zangu ambao mmehudhuria katika ijtimaa hii muhimu kabisa kutoka katika mataifa mbalimbali katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mwenyezi Mungu akulipeni kile mlichokikusudia nyinyi pamoja nasi, na inshallah atupe malipo mazuri yatakayofurahisha nafsi zetu duniani na akhera kwa ajili ya kujitolea kwa jambo hili. Ndugu zangu, leo kidogo nataka nisimame kama daktari hapa. Mara nyingine huwa nasema kama mwanahistoria. Ijtimai ya mwisho nilizungumza mwaka 2005, ilifanyika katika mkoa wa Tabora katika wilaya ya Igunga. Nilizungumza kama mwanahistoria. Lakini kule Mtwara, Morogoro, Zanzibar kwa maana ya Pemba na Unguja na hata Mombasa na Arusha. Nilizungumza kama mwanasayansi, leo nataka niseme kama daktari. Lakini bezi ya mazungumzo yetu yote yatabaki kuwa ni Qur'ani. Qur'ani ambayo imeteremshwa karne ya 7, 611 AD mpaka 623, zikiteremka sura 86 katika mji wa Makkah Mukarrama. 623 hadi 633 zikiteremka sura 28 katika mji wa Madinati Munawwara, ikitengeneza sura 114 aya 6236, maneno 76,440, herufi 322,373. Qur'ani hii iliyoteremshwa kwa Mtume ilitengenezewa password number, interlocking system on base number 19, imefanywa katika kigawe cha nambari 19. Ndiyo kusema nachukua funguo sasa niifungue Qur'ani ili tupate fursa ya kukisoma chochote ndani ya Qur'ani. Qur'ani iliyogawanywa katika password namba ya 19. Password namba ya 19 ya Qur'ani inapatikana katika aya ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha Qur'ani. Pale Allah aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah akasema bismillahir rahmanir rahim. Maneno haya bismillahir rahmanir rahim yana herufi 19 na yamebeba majina matatu ya Mwenyezi Mungu, Allahu, Arrahmani na Arrahim. Herufi hizi 19 za Qur'ani zinazosoma bismillahir rahmanir rahim ndiyo herufi funguo za Qur'ani, kwa sababu ndiyo aya ya kwanza kabisa utakutana nayo ndani ya msahafu unapousoma msahafu wenye sura 114 wa Waislamu ambao unapatikana dunia nzima, ambao msahafu huu hauna agano jipya wala la kale, ni agano lile lile tangu kashushiwa mtume mpaka kiyama kitasimama. Herufi hizi zinazotengeneza bismillahir rahmanir rahim ni herufi zenye maneno ya heshima kubwa ya ufunguzi wa kitabu cha Qur'ani yaliyobeba namba mbili, tarakimu mbili. Tarakimu ya kwanza ni nambari 1 na nyingine ni nambari 9. 19 inajengwa na tarakimu mbili, 1 na 9. Ndio ukiziunganisha unatengeneza kitu kinaitwa 19 ama ukipenda 19. Lakini Qur'ani haikutengenezwa katika namba 19 kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa kakosa namba nyingine. Ametengeneza katika namba 19 kwa sababu katika hesabu siku zote msingi wa hesabu ni namba nzima, na namba nzima katika sheria ya hisabati ziko 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Ukiandika 10 ni namba ya kuhesabia kwa sababu inakopa sufuri, haimo katika namba nzima. Kwa hiyo namba 9 na namba 1 ndiyo namba mbili zinazotengeneza namba nzima. 1 ni ya kwanza na 9 ni ya mwisho. The first and last revelation. Qur'ani ndiyo mwanzo na mwisho katika funuo za Mwenyezi Mungu. Imebeba ujumbe wa kwanza na imebeba ujumbe wa mwisho wa maisha yote ya mwanadamu. Akitaka asipotee, asitafute agano la kale wala la zamani wala jipya, atafute agano la kweli ambalo ni Qur'ani.
Katika hesabu ya namba 19 tumesema imebeba namba kubwa 9, 1 mpaka 9. Kila namba katika hii ina ulazima wake na umuhimu wake katika uwepo wake. Unaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, tumesema ni herufi 19. Na herufi 19 tumesema namba zinazobeba tarakimu ya neno 19 ama ya namba 19 ni 1 na 9. Namba 1 katika lugha ya Kiarabu, katika herufi za Kiarabu kimaandishi inafanana na alifu. Alifu na 1 ni namba zinazofanana. Kwa maana nyingine, Qur'ani kuanza na hisabati hasa kwa kuanza na herufi ya namba 1 ni kuonyesha kwamba Qur'ani yenyewe inaanza na tauhidi, ambayo ndiyo mada ya kwanza ya msingi wa Qur'ani katika mada 5 zilizoteremshwa ndani ya Qur'ani. Tauhidi ndiyo msingi wa kuwepo kwa Qur'ani, na ndiyo maana imeanza na namba 1. Namba 1 vipi? Majina ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yametajwa 99. Nitayataja machache kwa mfano ili tujifunze. Mungu amejifunua kwa jina la Allahu, Arrahmani, Arrahimu, Almalik, Alqudus, Assalamu, Almu'min, Almuhaymin na kuendelea. Kila jina katika aya 99 utakaposoma linaanza na herufi ya alifu. Allahu, alifu inaanza. Arrahmani, alifu inaanza. Arrahimu, alifu inaanza. Alifu katika tarakimu ni moja. Kwa hiyo maana yake kwamba Qur'ani kwanza msingi wake katika namba ni kuelezea upweke wa Mwenyezi Mungu kwa maana ya tauhidi. Na ndiyo maana majina ya Mwenyezi Mungu yanaanza na herufi ya alifu katika tarakimu ni namba 1, na Qur'ani inafunguliwa kwa namba 19 ambayo moja ndiyo msingi wa namba 2 katika 19 hizo tulizozitaja. Hii tunajifundisha nini wanadamu? Alifu ndiyo mama wa namba zote, ndiyo asili ya namba zote. Kama ilivyo Mwenyezi Mungu ndiyo asili ya vitu vyote, na namba 1 ndiyo asili ya namba zote, na hisabati ndiyo asili ya elimu zote. Narudia tena hapa, alifu ni sawa na namba 1. Moja ndiyo asili ya namba zote. Namba zote zinazaliwa kutoka katika moja. Allah ndiye msingi na asili ya vitu vyote, vyote vimetokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani imetengenezwa katika mfumo wa mathematics, imetengenezwa katika mfumo wa hisabati. Hesabu ndiyo msingi wa elimu zote. Duniani hakuna elimu isiyohitaji hesabu, haipo. Aliyetengeneza maiki hizi unazozisikia sasa zinasababisha kukupa sauti, ameweka waya mbili, moja inaitwa positive na nyingine negative. Kasi ya positive ni kusafirisha moto kuleta hapa na kupeleka kwenye transistor kule, ikabadilishwa umeme kuwa sauti ili sauti yangu ikufikie. Kazi ya negative kuleta habari hapa ili mimi niweze kuchukua mawimbi ya sauti na kuyapeleka kwenye kompyuta, yasafirishwe kupelekwa katika speaker ziweze kuwa maneno. Kwa hiyo aliyetengeneza maiki kaanza na hisabu ili kuhakikisha maiki inasema. Kwa hiyo hesabu ndio asili ya elimu. Anayetengeneza jengo anahitaji kupata kwanza hesabu ili jengo hilo lisimame. Haliwezi kuwa jengo la ghorofa 10 kama hajaanza na hesabu. Hesabu za nini? Kwanza atajua msingi wa ghorofa anazojenga zinahitaji urefu gani kwenda chini, idadi ngapi ya nondo zitakazosukwa kama nguzo za kusimamia ghorofa hiyo, kiwango gani cha kokoto kitachochanganywa na mchanga na simenti ili kutengeneza zege itakayoweza kuhimili ukubwa wa ghorofa hiyo, na atatengeneza rufu zenye ukubwa gani, dari zenye ukubwa gani, madirisha yenye mfumo gani, na itakuwa imebeba uzito gani. Hii inahitaji hesabu, kwa sababu hesabu ndiyo mama wa elimu.
Na kwa kuwa Qur'ani ndio kitabu kinachotakiwa kuongoza dunia hivi sasa, ilikuwa lazima Mwenyezi Mungu akiweke kitabu cha Qur'ani katika mfumo wa hesabu, kwa sababu Qur'ani ndiyo mama wa elimu zote na ndiyo msingi wa taaluma zote duniani. Hakuna kitu kipya wanalichonacho wasiokuwa Waislamu ambacho hakikuelezwa na Qur'ani. Nilikuwa nazungumza na daktari mmoja swaiba wangu muda mfupi uliopita, tulikuwa tunakijadili chombo kimoja kidogo sana. Mwenyezi Mungu katika surati Rahman, kama mnaikumbuka vizuri, ametaja madini ya namna ngapi? Namna ngapi? Anasema katika bahari kuna madini za namna ngapi? Mungu anasema kuna lulu wal marjan. Lakini leo kibinadamu ukimuuliza mwanadamu kazi ya lulu katika maji ni nini? Ukiachilia mbali kwamba ni kitu cha thamani chenye kazi, cha msingi tujifunze kazi ya lulu katika maji ni nini? Wapo wanasayansi hawajui kwa nini Mungu kaweka lulu katika maji. Leo nataka niwape siri iliyosababisha Mungu kuweka lulu katika maji, ukiachilia mbali kuwa madini. Amiri Hamza, hii sikia, ulikuwa huna ikaka. Kazi ya lulu katika maji, Mwenyezi Mungu lengo lake ni kuyasafisha maji, kuyaondoa katika hali ya sumu zote na takataka zisizokuwa salama ambazo zinaingia kwenye maji kila kukicha, na lau isingelikuwepo lulu, sumu hii ingefanya kazi ya kuua viumbe vinavyoishi kwenye maji na viumbe wote wanaokunywa maji. Tutawapa mfano hai, tutawapa mfano hai hapa, tuseme inshallah. Wangapi wanataka kuiona lulu ikifanya kazi kusafisha maji kwa macho yake, badala ya kwenda kutia dawa za PST na dawa zingine za hovyo hovyo? Sasa mnafundishwa kutumia lulu kusafishia maji kwa bakteria zote. Lakini lulu haisafishi maji tu. Kazi nyingine ya lulu ni kumpa energy mwanadamu, kumuongezea nguvu zilizopotea katika mwili wake kutokana na msongo wa sumu na uchafu uliorundukana katika mifupa yake mbalimbali ya mwili. Mwanadamu anaposhika lulu anakuwa kaongeza nguvu ya ziada. Mnasemaje? Tufanye mfano? Mnataka? Mnataka mfano? Wangapi wanasema dokta, tupe mfano? Leo simetuambia we daktari, tushushe. Nitawapa mfano sasa hivi. Daktari, lete lulu hapa na vifaa vya kufa mtu, tufanye vitu vya nguvu sasa hivi. Alafu nataka Waislamu mjue thamani ya hospitali inayotakiwa kujengwa. Mimi sijipigii debe, ila naomba shehe mzee, hospitali kisha mimi mmoja wa madaktari wa mwanzo kabisa waajiriwe kwenye hospitali hiyo. Kupiga debe imo, si ajira hiyo. Mimi hospitali ya Kiislamu nafanya, ila zile nyingine ndo nimeacha, nafanya hizi kwanza za Mungu. Vijana sasa hivi lulu inavyoweza kumpa mtu nguvu iliyompotea. Waislamu, namba moja kimsingi ni namba ya asili na ndiyo asili ya namba zote. Namba moja ina sifa ambazo namba nyingine zote haina. Namba moja ni kiwakilishi cha la ilaha illa Allah. Namba moja ndiyo namba pekee. Kama ilivyo Mwenyezi Mungu hana mshirika, basi namba moja ndiyo namba isiyohitaji mshirika wala ziada. Ukisikia mbili, maana yake hiki na hiki vimewekwa pamoja, vimekuwa vingapi? Lakini moja ni moja, hakuna zaidi ya moja, hakuna mfano wa moja, wala hakuna nyongeza katika moja.
Na ndiyo maana unapoitazama moja katika vigawe, moja inabaki kuwa ni moja. Moja sifa yake ya kwanza ndiyo namba pekee. Ukiizidishia kwenye namba yoyote, namba hiyo haiongezeki chochote, kwa sababu Allah ni wa pekee. Kwa mfano, 10 mara moja jibu lake ngapi? 95 mara moja jibu lake ngapi? 22 mara moja jibu lake ngapi? Moja. Haina mshirika, haiongezi chochote, kwa sababu la ilaha illa Allah. Si hivyo tu, namba moja ndiyo namba pekee ukiizidisha kwa yenyewe inabaki kuwa yenyewe. Kwa mfano, moja mara moja inakuwa ngapi? Moja. La ilaha illa Allah, moja haiongezeki. Namba moja ndiyo namba iliyoficha siri ya uungu. Namba moja ndiyo namba iliyoficha siri na kadari ya uungu. Zaidi ya moja hakuna nyingine. Kwa nini? Moja toa moja hakuna chochote, kwa sababu la ilaha illa Allah, pasipo yeye hakuna mwingine. Nimeeleweka vizuri Waislamu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Waislamu nataka mvifahamu. Namba moja ndiyo namba inayokuwa inatangaza upweke wa Mwenyezi Mungu. Dkt. Haruna, karibu hapa mbele. Nataka leo tufanye muujiza mkubwa kwenye ijtimai ambao haujawahi kufanywa. Ndiyo, tukatuonyeshe Qur'ani inavyotisha. Mungu alivyotaja lulu wal marjan hakutaja kwa sababu Mungu kaishiwa maneno. Umekiona hiki chombo? Mnakiona? Mmeiona hii? Mmeona hii diski glasi niliyoishika? Diski hii imetengenezwa kwa madini ya lulu. Ni diski ambayo ina uwezo kumuongezea mtu nguvu iliyompotea na ina uwezo wa kusafisha maji yoyote yenye takataka yoyote. Lakini hakuna walichojifunza ila kupitia Qur'an. Kijana, tuletee na vitu vingine kwa sababu leo tuna mambo makubwa hapa tukatufanye. Tuseme inshallah. Yani sio hiyo tu. Nilikuwa nasema kuna vitu vingine nataka kufanya hapa kama zawadi. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Moja ya zawadi nitakayofanya hapa sasa hivi kabla sijateremka, ili kuonyesha tunatamani kuufanya Uislamu kuwa modern na watu wameutumia Uislamu vizuri, na Alhaji Dr. Sule akishirikiana na mwenzake Dr. Haruna wana vitu vya kufa mtu. Leo hapa Mungu akipenda tutapima watu wawili basic physical quality ya miili yao bure bure. Utapewa kipimo ambacho kama unakwenda India lazima uwe na milioni 15, lakini hapo unafanyiwa bure. Takbir. Unaniangalia mili hiyo uko huna hiyo. Ulikuwa huna, unaniangalia.